Moja ya kitu ambacho shetani huwa anakifanya anapotaka kuwapoza watu, anawaunganisha kwenye mifumo ya uovu. Dhambi ambayo ulitakiwa uikemee wewe, na wewe unaifanya. Ukishaifanya, now you become powerless. Elia anatumwa kwenye jamii ya watu wanaoabudu miungu, and he was only worshiping God. Hakwenda na yeye kusema na mimi naungana kuabudu miungu Baali. Hakwenda kuungana na kusema na mimi natoa kafara kwa miungu Baali. Watu wengi Mungu anapowatuma kwenye maofisi, amekupanda kwenye ile, wewe mfanyakazi mzuri, mwaminifu, unaenda pale na wewe unakuwa unachukua rushwa. Wangapi wananielewa ninachoongea? Now messenger amebadilishwa. Elia ilikuwa ni roho ambayo Mungu anaiachia katikati ya kipindi cha uovu, kipindi Israeli imegeuka. Maandiko yanasema kwenye sura ya 16 Wafalme wa Kwanza, anasema Ahabu alifanya maovu kuliko wafalme wote, na maandiko yanakuja kuongea baadaye kwamba hakuna mtu aliyefanya uovu kumzidi Ahabu kabla yake na Ahabu baada yake. Maana yake imagine the season ambayo Elia aliexist. Mbali na kwamba kulikuwa na spiritual bankruptcy, lakini kulikuwa na uovu uliopita kawaida. Alafu Mungu anamtuma Elisha. Ukiona watu sasa hivi, hata ndio maana ukiona vijana hawawezi kuhubiri tena siku hizi. Kama tuende kuhubiri mtaani, sababu nyingi. Sababu nyingi. Shetani akitaka kufanya usiwahubirie watu wa Dodoma, anakuletea michanganyo ya watu wa Dodoma. Wangapi wananielewa? And remember, Elia anatumwa kwenye system iliyokuwa corrupted na uovu. Very corrupted. And he was there as the voice of God in the midst of all corruptions. Katikati ya uharibifu na uchafu wote, Elia anasimama as the voice of God. Familia yako yote inaabudu miungu, you will never worship those gods. Familia yako yote inatoa kafara kwa miungu, wewe hutatoa kafara. Wewe hutatoa kafara. You will be an Elijah in their midst. Utakuwa ni Elia katikati yao. You will be there as a judgment of God in their midst. Utasimama katikati yao kama hukumu ya Mungu. Utasimama ukiongea neno la Mungu kwa ujasiri. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen.